Lakini tatizo jingine linalotusibu wanawake kama alivyosema aliyosoma risala ni upatikanaji wa maji safi na salama. Lakini naomba niwape taarifa kwamba kuanzia uhuru mpaka tumeingia awamu ya tano mwaka 2015, tunamaliza awamu ya tano, tuliweza kupeleka maji kwa Watanzania kwa asilimia 74. Na kwa maana hiyo bado tunakabiliwa na asilimia 26 ya kuendelea kupeleka maji. Lakini kama mnavyosikia katika bunge, kilio kikubwa, maswali mengi ni kwa waziri wa maji. Mary Mahundi, naibu waziri wangu, anajibu mpaka huwa namwangalia ninacheka na kimo chake na maswali yanayotwika. Lakini kakitoka hapo ni mbio kwenda kwenye maeneo ya maji. Yeye upande wake, waziri wake upande wake. Niwahakikishie ndugu zangu, tutakapofika 2025 tutakuwa tumekamilisha yale tuliyoagizwa na ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, kwamba tuweze kupeleka maji mijini katika majiji na miji kwa asilimia 95 na katika vijiji asilimia 85. Tukifika 2025 tutakuwa tumelikamilisha hilo au tumezidi kidogo. Lengo ni kumtua mama ndoo kichwani.